Bado tunaendelea na zoezi letu hapa wilayani Nzega na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunapita kwenye mtaa mmoja baada ya mtaa mwingine, lakini pia vijiji tunapita, na leo tuko hapa kata ya Itiro, kijiji cha Silimka. Hapa niko na mwenyekiti wa kijiji hiki, naenda kuzungumza naye baadhi ya vitu kuhusiana na mazingira haya na siku ya kwanza ambavyo aliwaona wanafunzi kutoka UDOM, yeye aliwapokeaje na alikuwa anajua ni kitu gani kinaenda kufanyika.
Kwa jina naitwa Msonga Simon Shija, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Silimka, kijiji cha Silimka, kata ya Itiro. Kwa kweli baada ya kupata simu kutoka kwa afisa mtendaji wa kata kwamba kuna wageni leo wataingia saa 1 hapo Silimka, kwa kweli tunaomba mwenyekiti uwape ushirikiano ili zoezi liweze kufana. Na mpaka dakika hii wako site, zoezi linaendelea vizuri mno na ni zuri mno. Kwa kweli baada ya kulipokea hili zoezi nimejisikia raha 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 mno, kwa sababu ilikuwa watoto tuwapeleke maabara wilayani Nzega, lakini kwa mzigo huu kwa kweli wamepunguziwa wazazi, kwa sababu huduma imetupatia hapa hapa nyumbani.
Aidha, mwenyekiti wa kitongoji cha Silimka kata ya Itiro, ndugu Msonga Simon Shija, ameshukuru management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuwarahisishia zoezi hili na amewakaribisha sana timu ya madaktari na wanasayansi kutoka UDOM.
Kwa kweli mimi kama ni Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ningeomba hata kesho tena mje. Haina kusubiri mpaka sijui mwezi wa 6 wa 7, hata kama ningependelea zaidi, hata kama ni kesho, kesho kutwa mje.
Kujua dalili, madhara na njia za kuzuia maambukizi ya minyoo ni jukumu la kila mzazi au mlezi katika jamii. Dr. Crescencia ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na alipata nafasi ya kutoa elimu kwa wazazi ikiwa ni moja ya jukumu lake, na ameeleza ugonjwa wa minyoo ya tumbo kwa watoto waliokosa uangalizi mzuri kutoka kwa wazazi, zikiwemo dalili, njia za kujikinga na ugonjwa huo na namna ya kutibu.
Ugonjwa wa minyoo unapenda sana kuwapata watoto especially wenye miaka kuanzia 3 mpaka 12. Watoto ambao mara nyingi wako mashuleni na wanakuwa hawako kwenye uangalifu wa karibu wa wazazi au walimu. Minyoo ndio kweli inasababishwa na kutembea peku kwa sababu wadudu wanakutana wako kwenye michanga ama udongo. Lakini pia kwa mtoto asiponawa mikono au kusafisha mikono yake vizuri na maji na sabuni pindi anapotoka chooni, au kula matunda machafu bila kuosha. Kama unavyojua watoto mara nyingi wakiwa michezoni wanapotembea tembea akikutana na tunda au kitu chochote anaweza kala bila kuosha wewe mwenyewe kabla hajanawa mikono. Sawa. Lakini pia kwa kunywa maji machafu ambayo hayajachemshwa vizuri au kuandaliwa vizuri inaweza ikasababisha minyoo hiyo. Lakini pia minyoo wanaweza wakapata kwa kula vyakula ambavyo havijapikwa vizuri. Ya, iwe ni nyama, iwe ni samaki au vyakula vingine. Kwa hiyo tuhakikishe kabla ya kuwapatia watoto chakula kiwe kimepikwa na kimeiva vizuri kwa ajili ya matumizi yao. Endapo akishapata minyoo hiyo, kila mtoto aga anakuwa na dalili tofauti. Mwingine anaweza akawa na hali ya kuumwa tumbo, atalalamika tumbo kuuma. Mwingine anaweza akawa anapata kuharisha, lakini pia wengine kuwashwa au pia kupata kichefuchefu pamoja na kutapika. Haya. Kwa hiyo unapoona mtoto anapata dalili kama hizo, ni vizuri kumpeleka kwenye kituo cha afya ili aweze kupata ushauri na vipimo kutoka kwa wataalamu ili waweze kujua na minyoo ya aina gani, kwa sababu minyoo ipo ya aina nyingi na kila minyoo inakuwa ina matibabu yake. Lakini ni vizuri sana kuhakikisha tunajikinga kabla mtoto hajapata maambukizi. Na njia ya kujikinga na minyoo hiyo ni kuvizuia vile visababishi ambavyo vinaweza kumfanya mtoto aweze kupata maambukizi hayo. Kama kuhakikisha mtoto anakunywa maji mazuri ambayo yamechemshwa, lakini pia kuhakikisha watoto wananawa mikono kila wanapotoka kufanya matumizi ya choo, lakini pia kabla hawajala au matunda, wanawe mikono, waoshe matunda, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto hawatembei peku wanapokuwa nje, wavae viatu ili kuzuia maambukizi kutoka kwenye udongo.
Na mzazi alitoa shukrani zake akisema anaahidi kuyafanyia kazi yale yote aliyoambiwa, lakini pia anawahasa wamama wenzake wajitahidi kuwalinda watoto dhidi ya maambukizi ya minyoo ya matumbo, na ameshukuru kwa zoezi kufanyika katika kijiji chao.
Dokta, mimi nashukuru sana kwa huduma mliotuletea kuhusu elimu ya kujikinga na maambukizi ya minyoo, na ninaahidi kwamba tutazingatia Watoto wetu kuwalea vizuri wasipate maambukizi ya minyoo, na ninawashauri hata wamama wenzangu waendelee kuwalea watoto kufata masharti, wanawe mikono wanapotoka chooni, wavae viatu ili kuwasaidia kuwakinga na maambukizi hayo. Nashukuru sana.
Ikiwa mafunzo kwa vitendo huwarahisishia wanafunzi kuendelea kukumbuka yale waliojifunza darasani na kuzidi kuwapa uzoefu na kukiri kwamba zoezi limekaa vizuri kwa upande wao. Na haya ni maoni kutoka kwa wanafunzi wa udaktari wa mwaka wa tatu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Zoezi linaendelea vizuri, zo ni gumu, kuna changamoto mbili tatu, kwa mfano makazi, distance, kwa sababu huku tulipo sisi ni kijijini, kwa hiyo unakuta sometimes households zimeachana achana sana, alafu kingine pia lugha, lakini tunaendelea vizuri.
Zoezi limekaa vizuri sana kwa kweli, watu wanatupa ushirikiano mkubwa sana na tunajisikia amani sana kwa sababu tumeikuta jamii ambayo imeandaliwa, na kabla ya sisi kufika, bahati nzuri tu kumbe kuna taarifa zilifika kwenye uongozi husika kuanzia serikali ya kata, serikali ya kijiji. Kwa hiyo waliitishwa mikutano, wakaambiwa kwamba kuna watu wa namna fulani wanakuja madaktari kwa ajili ya kufanya tathmini kwa watoto wenye umri wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 12. Kwa hiyo viongozi wa serikali wametusaidia sana kutengeneza njia ambayo imeturahisishia sana utendaji kazi wetu.
Wakati wa zoezi kuanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nzega alikaribisha timu ya madaktari, wanasayansi wa maabara na wanafunzi kutoka UDOM kufanya majukumu yao kama ilivyowapasa kufanya. Na nilifanikiwa kutembelea hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Nzega ambapo zoezi la vipimo kutokea maabara linaendelea, na mwanasayansi mwandamizi wa maabara za afya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ameelezea zoezi zima linavyoendelea.
Tuko hapa kama wataalamu wa maabara tukiambatana na timu ile kubwa ya madaktari na wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao tumekuja kwenye zoezi la utafiti wa magonjwa ya minyoo ya tumbo ambao ni mojawapo ya magonjwa ya kuambukiza, yani communicable diseases, ambao tunaifanya hapa kwenye jamii ya Nzega. Na sisi hapa tunachokifanya baada ya timu ya madaktari kupita kule kwenye jamii kuwahoji kwa dodoso, yani questionnaire, pia huwa wanawapa chombo cha kuchukua sampuli zinaletwa hapa maabara ambayo tumeomba maabara ya hospitali ya mji wa Nzega. Tunachunguza hiyo minyoo ya tumbo kwenye sampuli ya haja kubwa, yani stool sample, na kwa faida ya vipimo sisi wataalamu wa maabara haturipoti tu hicho ambacho kinatakiwa, bali huwa tunaripoti chochote ambacho tumekiona. Kwa hiyo pamoja na kuchunguza minyoo ya tumbo, pia tunachunguza aina nyingine ya hawa parasite ambayo ni protozoa. Na mpaka sasa tumefikia asilimia zaidi ya 50.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Nzega Mheshimiwa Naitapwaki Tukai ameendelea kufuatilia zoezi na ametoa pongezi nyingi kwa timu nzima, kwani kazi iliyofanyika ni kubwa sana, na ameshukuru kwa kuona zoezi linaendelea, kwani limemrahisishia kujua idadi ya watoto wanaotakiwa kupewa dawa ya minyoo katika wilaya yake.
Mimi ni washukuru kuchagua kwanza wilaya Nzega kuja kufanya field yenu. Kwa kweli mmeniheshimisha kama mkuu wa wilaya, lakini niseme kwamba mmenisaidia kazi kubwa ambayo wataalamu wangu wote wasingeweza kutoka na kwenda kuassess kwamba wale watoto wa chini ya miaka 5 kwenda mpaka miaka 12 wana minyoo au hawana. Lakini pia mmenisaidia kazi yangu kwa sababu tuko kwenye programu ya lishe, kwamba ili mtoto apate lishe bora ni lazima atokane kwanza na magonjwa ya minyoo ili ile lishe yake iwe sawa. Kwa hiyo mtakuwa mmeniwezesha kwamba nimejua watoto wangapi wanahitajika wapate dawa ya minyoo ili tuendelee na programu yetu vizuri.
Na ameendelea kwa kushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na amewakaribisha tena wilaya ya Nzega.
Mimi niseme kwamba nyie mnaweza kuona kama ni kazi ndogo mmefanya, lakini kazi kubwa sana. Yaani kwangu mimi mmenisaidia sana. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuja, niwashukuru kwa kazi mliofanya, lakini wananchi pia wanashukuru kwa msaada mliowapa, kwa sababu mmewaondolea usumbufu wa wao kutoka na kwenda wapi? Hospitali. Kwa hiyo mnawafuata manyumbani, mnafanya zile nani zenu, lakini mwisho wa siku wanapata majibu wakiwa bado nyumbani. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini niwaombe tena kwa siku nyingine mkipata nafasi Chagueni tena wilaya ya Nzega, nitakuwa pamoja na ninyi kama nilivyowapa ushirikiano. Mimi ninawapenda, lakini niseme kwamba mmenifanyia kazi kubwa na Mungu awabariki.
Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.